Mara nyingi sana tumeweza kuambiwa kwamba ukifika katika sheli zima simu yako. Sasa kuna nini ambacho kitatokea endapo hautazima simu yako katika sheli? Leo naenda kuzungumzia hivyo vitu ambavyo vinakulinda wewe ili uwe salama. Cha kwanza kabisa, unapofika kwenye sheli na hujazima simu yako, vitu vinavyoweza kukupata ni kama ifuatavyo. Cha kwanza kabisa, hatari inayowezekana ya moto na mlipuko. Simu za rununu hata zisipotumika zinaweza kutoa cheche ndogo ndogo za umeme ambazo zinaweza kuwasha mivuke inayoweza kuwaka iliyopo karibu na pampu za mafuta. Hii inaleta hatari kubwa ya moto na mlipuko. Lakini pia ya pili, kanuni za usalama za nchi na mamlaka nyingi. Nchi nyingi zina kanuni zinazowataka madereva kuzima au kuepuka kutumia simu za mkononi wakati wa kujaza mafuta kwenye magari. Hii ni kwa ajili ya usalama wa dereva, lakini pia usalama wa wale ambao wako karibu na lile eneo, in case wale ambao labda wanajaza yale mafuta. Lakini pia ya tatu, kuingiliwa na vifaa vya kuongeza mafuta, mawimbi ya redio tunaita RF, radio frequency, yanayotolewa na simu. Simu inatoa yale mawimbi ambayo yanatumika katika kuwasiliana, yanaweza kukatiza vifaa nyeti vya kielektroniki vinavyotumika katika pampu za kisasa za mafuta na matenki ya kuhifadhi mafuta chini ya ardhi. Hii inaweza kuharibu uendeshaji sahihi wa mifumo wa kujaza mafuta. Labda ilikuwa unatakiwa ujaziwe lita 4 au lita 3 au lita 1, ikakosea ile mashine kulingana na yale mawimbi yale ya radio frequency. Lakini pia ya mwisho kabisa, uendeshaji uliokengeushwa. Kujihusisha na simu ya rununu ukiwa kwenye pump kunaweza kuongeza hatari ya ajali au tabia zingine zisizo salama, kwani umakini wa dereva huelekezwa kutoka kwa mchakato wa kujaza mafuta. Kwa hiyo sometimes unaweza ukawa unaelekezwa, wewe uko busy na simu. Ndio maana wanakushauri sana unapoingia katika kituo cha mafuta, zima simu yako. Na nadhani unaona katika clip hiyo ambayo nimeiweka hapo, jamaa alienda kujaza mafuta, alikuwa hajaizima simu yake, bahati mbaya ikaita. Baada ya kuita ikatokea la kutokea, ndio ukaona kama hivyo moto ukawa umewaka. Kwa hiyo jamani, tuwe makini sana tunapoenda katika station, tufuate maelekezo na zile alama ambazo zinatuambia kwamba zima simu yako unapokuwa katika eneo la kituo cha mafuta Shell. Asanteni sana. Kama bado hujasubscribe, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu. Asante sana.